Bwana Yesu asifiwe sana. Nikualike tena siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi chetu na tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Mungu wetu uliotupa tena siku nyingine kuendelea na hii somo. Peke yetu hatuwezi. Neema yako itufunike na utudumie upendavyo. Katika damu ya Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Tuendelee na somo letu la kuhusu moyo, ambayo mstari wetu unasimamia ni Methali 4:23, linda moyo kuliko vyote ulindavyo. Leo nataka tuangalie eneo mojawapo ambayo inaweza kugeuza moyo wa mtu, ni eneo la mahusiano au ya kifamilia, ambayo tutaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4, nao unasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Tunachojaribu kuangalia kwenye hili eneo ya kwamba Sulemani moyo wake uligeuzwa. Na Biblia inasema kwamba wake zake wakamgeuza moyo. Ina maana moyo wa Sulemani uligeuzwa kwenye ndoa. Tunachotaka tuone kwamba ndoa inaweza ikageuza moyo wa mtu. Ndoa inaweza ikahamisha moyo wa mtu kwa Mungu na ikaweka moyo wa mtu sehemu nyingine. Tunaona kabisa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake. Kwa hiyo unaposema kulinda moyo, ina maana usipolindwa moyo, ina maana rahisi moyo kuweza kugeuzwa. Kwa hiyo huyu ndugu unaona kwamba alianza kujengea miungu ya wake zake. Alikuwa na wanawake, lakini baada ya muda wale wake zake wakageuza moyo wake, na mwisho wa siku akaishia miungu mingine. Lakini kama moyo wake ungelindwa, haijalishi mazingira ya ndoa yake, haijalishi changamoto alizonazo, lakini bado angeendelea kubaki kumheshimu Mungu, bado moyo wake ungemheshimu Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba moyo ukageuzwa. Ina maana moyo usipolindwa, moyo unageuzwa. Ina maana ndoa inaweza ikageuza moyo wa mtu. Ndio maana mtu anaweza kaa anaimba kwaya, baada ya kuolewa anaimba anaacha kwaya. Mtu anaweza kuwa na huduma, baada ya kuolewa anaacha huduma, au anaingia kwenye ndoa. Lakini utagundua kwamba alipoingia ile jambo imegeuza moyo wake. Lakini utagundua kwamba moyo ukilindwa, hata kama uko kwenye mahusiano, hata kama uko kwenye ndoa, bado utaendelea kumheshimu Mungu. Lakini huyu wake zake walimgeuza moyo. Kwa hiyo kumbe moyo unalindwa ili isigeuzwe. Haijalishi changamoto ya mandoa unayopitia, haijalishi changamoto ya mahusiano unayopitia, lakini moyo wako bado unaweza ukamheshimu Mungu. Lakini huyu ndio sema wake zake wakamgeuza moyo. Kwa hiyo kumbe moyo tunaposema kulinda, ili moyo usigeuzwe, ili moyo umbakie Mungu. Lakini usipolinda moyo, huwe na uhakika watakuja kugeuza. Sulemani hakujua kwamba kuna siku atageuza moyo wake. Yeye alijua kwamba yuko na wake zake, alijua kusema, lakini alijikuta mwisho wa siku anaanza kujengea miungu. Kwa hiyo unaweza ukaona huko salama, lakini kitu mojawapo, linda moyo wako. Hujui lini ambapo utajengea miungu bila kujua. Lakini zaidi sana anasema linda moyo kuliko vyote ulindavyo. Ina maana moyo ukilindwa, si rahisi sana moyo kugeuzwa. Ina maana moyo utamwishia Mungu, moyo utamheshimu Mungu, moyo utampenda Mungu, moyo bado utamwabudu Mungu hata kama mazingira unayopitia. Lakini usipolindwa, uwe na uhakika huo moyo utageuzwa. Biblia iko wazi, inasema wake zake wakamgeuza moyo, akaacha Mungu wa baba yake ambako alijengewa misingi, akaja Mungu wa baba yake alikuwa anamtumikia. Kwa nini? Amegeuzwa moyo. Maombi yangu, endelea kuomba Mungu kwenye mazingira ulionayo, endelea kuombea ndoa yako, endelea kuombea moyo wako usije ukageuzwa. Maana Sulemani ya kujua kwamba kuna siku moyo utageuzwa, lakini alijikuta siku asiyotarajia moyo umegeuzwa. Naomba tuombe. Na kushukuru Mungu wetu, neema yako inatosha. Utufunie kwa uweza wako na nguvu yako. Bariki ya kwetu na kutoka kwetu. Mikononi mwako tunaweka roho zetu. Sifa na heshima ni zako, katika damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu amani akubariki siku ya leo. Asante.